Kwa zile habari zilizo trend, tafadhali bonyeza alama subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele itatokea. Utakuwa umetisha kinoma noma. Asante sana.
Yes, bane, u hali gani mpenzi mtazamaji wa Taarifa Africa TV. Leo tumekuja hapa maduka saba ikiwa kuna tukio la kutatanisha kidogo kufuatia kifo cha mwanafunzi aliyekuwa anaanza mitihani yake ya darasa la 4, anaitwa Happiness. Amefariki shuleni kutokana na tatizo ambalo bado haijajulikana ni kitu gani, kwa sababu stori ziko nyingi sana kwamba alikuwa anakabwa kipindi anajiandaa kufanya mitihani yake ya darasa la 4. Sasa tupo na familia nzima, tutaongea nao, watapata kutuambia kiundani kipi kimepelekea kifo cha mwanafunzi huyu hapo. Okay, mbele yenu niko na jirani wa mtoto Happiness. Yeye ni jirani wa karibu, atajitambulisha kwa majina alafu utapata kujua ni kitu gani ambacho nataka nimuulize. Habari yako?
Salama.
Kwema. Kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Pendo Ismaili.
Pendo Ismaili. Wewe umekuwa jirani wa karibu wa familia Bwana Abel, mtoto Happiness ambaye ametangulia mbele yake, wewe ulikuwa unamfahamu?
Namfahamu kama mtoto wetu kwa ajili na ukaribu na mamake sana, pamoja na babake, ni jirani zangu wa karibu sana. Kupitia hili nimehuzunika sana, wamepata mtihani mgumu. Kwa kweli Happiness tulikuwa tunampenda, ila Mungu kampenda zaidi. Happiness ameumwa hapa ghafla, kwamba anabanwa kifua, mamake akiwa anaenda safari. Aliamka mtoto siku ndio kabanwa kifua, maana mamake alikuwa anaenda kumfanyia operation mtoto mdogo Songea. Haya, siku hiyo usiku hakuweza kulala Happiness, ila mama aliweza kutuita wapendwa wake wa karibu kutuambia kwamba niangalizeni familia yangu, mimi nasafiri kwenda Songea. Unaona, naenda kumfanyia Shedi operation, mdogo wake anaitwa Shedi. Happiness ndio binti mkubwa aliachwa hapa nyumbani kwa kumlinda mwenzake, ana mdogo wake aliachwa nyumbani, ila yeye kusudi la kuachwa nyumbani ni kwamba afanye mtihani wa taifa wa darasa la 4. Unaona, Happiness akaa anaumwa. Siku ya kwanza nimekuja nikamsalimia Happiness, kasema mama, mimi naendelea vizuri. Aliachwa pamoja na shangazi yake, yupo mlemavu, ni ndugu. Unaona? Haya, ilivyotokea hivyo, nilivyokuja hapa nikamsalimia, wakaniambia amelala vizuri, ile ile hali ilikuja kidogo. Haya, palivyokucha alipelekwa hospitali. Hospitali iko hapa inaitwa Tumaini. Babake alimchukua na gari kumpeleka hospitali kumcheki shida ni nini. Haya, baada ya kwenda kule alichokikuta ni kifua, unaona kinanyemelea. Tena ni kidogo, ndio maana tukawa uhuru kumpeleka kufanya mtihani wa taifa, unaona. Babake akaja akamchukua siku ya kwanza akaenda kufanya mtihani, maana babake yeye mwenyewe ni mwalimu, alikuwa anasimamia shule nyingine, unaona, vijijini. Sasa alivyompeleka shuleni kafanya mtihani siku ya kwanza, ya pili usiku yuko vizuri, asubuhi yuko vizuri, kanywa chai na viambiwa mimi nilikuja tena kuuliza hali ya mtoto. Kapelekwa shuleni siku ya pili kwenda kufanya mtihani. Ile siku ya pili sasa yuko na wenzake, hali ile mkuta ndio kama hivyo tunaambiwa Happiness amefariki ghafla shuleni kwenda kumalizia mtihani, yuko na wenzake anacheza, ndio kwanza kudondoka pale na ndio kupoteza maisha, baba kutafutwa kwenye ile hali. Ndio hicho kimetukuta, ila tunahuzunika kweli kama wazazi wa Happiness.
Aise, poleni sana.
Asante, tunamshukuru Mungu kwa hili jambo, lakini ndio hivyo, hatuna namna.
Poleni sana.
Asante.
Huyu alikuwa ni jirani ambaye yeye anaishi karibu na Happiness. Tumeweza kuongea naye, ametuambia mambo mengi sana, ukaribu wake na Happiness. Kama nilivyoambia awali, niko na mzazi wa Happiness. Yeye atajitambulisha kwa majina yake alafu utapata kumjua. Mzee, pole sana.
Asante sana. Naitwa mimi ndio na mzazi wa Happiness Abel Jacob Oshikia. Ya, ni mwanangu.
Labda kwa ufupi tu, Happiness alikuwa na miaka mingapi? Alikuwa anasomea shule gani?
Yeah, Happiness alikuwa na miaka 9, alikuwa anasomea shule ya msingi Minga. Shule ya msingi Minga, darasa la 4.
Darasa la 4. Unaweza ukatuambia siku ya tukio ilikuwaje, kuanzia mtoto alivyokuwepo nyumbani mpaka anaondoka na taarifa ulizipokeaje?
Nashukuru sana. Happiness alianza kuugua. Alikuwa na tonsils, lakini pia alipata matibabu ya tonsils zikawa zimepona, hali ikabadilika ghafla. Nikampeleka Makiungu Hospital kwa ajili ya matibabu zaidi. Alikwenda kugundulika kuwa ana upungufu wa oksijeni kwenye mishipa ya kupumulia, lakini walianza kutibu ugonjwa wa nimonia. Aliendelea na dozi za nimonia kwa muda wa siku 4 mfululizo na kuwa na nafuu. Lakini ilipofika siku ya Alhamisi, wakati anakwenda kumalizia mtihani wake wa mwisho, Happiness nilimwamsha asubuhi, nikamwambia unywe chai, akanywa. Alipomaliza kunywa chai tukaondoka kuelekea shuleni. Tulipofika shuleni, kabla sijamshusha kwenye gari, nilianza kumwombea kwa maana ya kumtakia mtihani mwema na kupona afya yake. Lakini baada ya hapo Happiness Abel Fikia alilia sana akiwa akikohoa. Nikampeleka kwa walimu, tukaendelea na maombi, na baada ya hapo Happiness Fikia alikata roho nikiwa nimemkamata mwenyewe mkononi. Ndio.
Do I say pole sana. Tukio lilivyotokea, kumbe ulikuwepo huko pale pale eneo la shule, ulikuwa bado hujarudi nyumbani?
Ya, tukio wakati natokea nilikuwepo pale pale shuleni wakati anaaga dunia. Ndio.
I say pole sana mzee wangu.
Sana.
Na utaratibu ukoje wa maziko?
Utaratibu wa mazishi, tutamzika Happiness tarehe 3 siku ya Alhamisi. Ibada itaanza, tutaenda kuchukua mwili wa marehemu Mandewa hospitali, tutamleta hapa nyumbani hiyo saa 2, saa 2 kamili mpaka saa 4 kamili, ndugu wataaga mwili wa marehemu hapa nyumbani. Baada hapo msafara tutatoka hapa kuelekea kanisani, kanisa la Nazareti kwa ajili ya ibada, na baada ya ibada mida ya saa 6 mpaka saa 7 tutaaga mwili wa marehemu kuelekea Kengege, na baada ya Kengege tutapokelewa na chakula cha mchana pale, lakini pia tutapata ya sala fupi ya marehemu, tutaaga mwili wa marehemu, na saa 9:30 mpaka saa 10 na kuendelea tutakuwa makaburini. Naam.
Pole sana mzee. Kwa kumalizia tu ni kuache ukapumzike ukaongee, naona ni wageni wapo wengi sana. Happiness alikuwa ni mtoto aina gani na alikuwa ni mtoto wangapi katika familia yako?
Happiness ni mtoto wangu wa pili wa kuzaliwa. Happiness alikuwa ni mtoto mtiifu, alikuwa ni mcha Mungu wakati wote, aliyekuwa anapenda kutumwa na kila mmoja, aliyekuwa ni mtu wa furaha muda wote. Nasikitika sana kwa Happiness kutangulia mbele za haki.
Pole sana.
Nashukuru sana.
Mungu azidi kukutia nguvu wewe na familia yako mzee.
Asante sana.
Asante sana. Asante kwa muda wako. Huyu alikuwa ni mzazi wa Happiness, tumeongea naye. Nadhani ametuelezea kiundani tukio jinsi lilivyokuwa, kwa sababu mtaani palikuwa na stori za hapa na pale zilikuwa nyingi, lakini yeye mzazi amebainisha kila kitu ambacho kimetokea. Sisi tunatoa pole kwa familia nzima ya Bwana Abel. Mwenyezi Mungu ailaze mahali pema peponi roho ya mtoto wetu Happiness. Amina.